Alikuja kuupatanisha ulimwengu, na leo nataka zungumzie kwa habari ya upatanishi huu ambao Yesu alikuleta juu ya ulimwengu huu. Moja kwa moja ungana nami kile kitabu cha Warumi 3 mstari wa 25. Biblia inasema kitabu cha Warumi 3:25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aionyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanywa. Biblia inasema kwamba ambaye Mungu alikwisha kumweka awe kipatanishi, kwamba Kristo Yesu alifanyika kipatanishi akiupatanisha ulimwengu ambao ulikuwa umepotea, akiupatanisha ulimwengu ambao ndani yake ulikuwa umepoteza haki. Kwa njia yake na katika yeye ulimwengu uweze kuiona tena haki ambayo Mungu alikwisha kuiachilia kwa wanadamu wote. Aliupatanisha ulimwengu kwa njia gani? Aliupatanisha ulimwengu kwa njia ya mauti yake, kwa kuwa alikufa kwa ajili ya wote wenye dhambi, ili apate kuwaleta wote mbele yake Mungu kama watakatifu wote wasiokuwa na doa wala hila mbele zake Mungu. Akaupatanisha ulimwengu huu ambao ulikuwa umepotea, akaupatanisha ulimwengu ambao ndani yake ulikosa kuwa na upatanisho, kutokana kwamba Mungu alikusudia ulimwengu upatanishwe na yeye tena, kwa sababu ulimwengu ulikuwa tayari umekwisha kupotea, ulimwengu ulikuwa kwenda kuangamia. Sasa Yesu Kristo akadhihirishwa ili kwenda kuupatanisha ulimwengu huu ambao ndani yake ulikuwa wa kwenda kuangamia. Kitabu kile cha Wakolosai 1:19 hadi 20, kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye alivipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena na uadui wa nia zenu katika matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika nyama ya mwili wake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Biblia inasema kwamba alitupatanisha sisi ambao tulikuwa tumefarakanishwa kwa nia ya matendo yetu, akatupatanisha kwa nyama ya mwili wake kwa njia ya msalaba. Alipotupatanisha alilenga nini? Kuturejesha tena mkononi mwa Mungu. Tulikuwa tupo mbali na Mungu, lakini kwa mapenzi yake makubwa ambayo Mungu aliyeachilia ndani ya Kristo Yesu, akaupatanisha tena ulimwengu kwa njia gani? Kwa njia ya msalaba na kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa njia ya kifo cha Kristo Yesu alidhihirisha ule upatanisho halisi ambao Mungu alikusudia. Tulikuwa sisi tumefarakanishwa na matendo ya nia zetu. Matendo yetu mabaya yalitutenga na Mungu. Maovu yetu yalitufanya Mungu awe mbali na sisi. Lakini kwa njia ya Kristo Yesu tumeweza kupatanishwa, tukarejeshwa, tukaweza kuwa karibu na yeye tena kwa njia ya mauti ya Kristo Yesu. Kwa hiyo mauti ya Kristo Yesu ililenga upatanisho. Mauti ya Kristo Yesu ililenga kuturejesha tena katika mikono ya Mungu mwenyewe, kwa sababu tulipotea katika mikono ya shetani. Sasa Kristo Yesu akaja kurejesha tena ulimwengu katika mikono ya Mungu mwenyewe. Kwa njia yake na kwa mauti yake ametupatanisha sasa kwa damu ya msalaba wake. Damu yake aliyomwaga msalabani ikafanya upatanisho katika nafsi zetu, ikafanya upatanisho katika maisha yetu, ikaleta upatanishi ili sisi tuweze kurejea katika mikono ya Mungu mwenyewe. Kitabu cha Waefeso 2:13. Biblia inasema Waefeso 2:13 inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mlikuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Lakini sisi ambao tulikuwa tupo mbali, tulikuwa tupo mbali wapi? Tulikuwa tupo mbali na maagizo yake Mungu. Tulikuwa tupo mbali kutokana na matendo yetu. Lakini sasa anasema ametupatanisha tena, ametuleta karibu tena kwa njia ya damu yake. Kumbe damu ya Kristo Yesu ililenga kumkomboa mwanadamu na ililenga kumleta mwanadamu katika mikono salama ya Mungu mwenyewe. Damu ya Kristo Yesu ilimwagika msalabani ikilenga kumrejesha mwanadamu katika njia na mipango ya Mungu tena, ambayo Adamu aliasi pale bustani ya Edeni. Sasa kwa njia ya Yesu tukapatanishwa tena na tukaweza kurejeshwa tena, ili nini? Tuweze kuletwa mbele zake kama watakatifu tusiokuwa na hila wala lawama mbele ya Kristo Yesu. Wakorinto wa pili 5:18 hadi 19.
Lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi kwa nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Lakini vyote vyatokana na Mungu ambaye aliyetupatanisha sisi pamoja na Kristo. Lakini vyote vyatokana na yeye aliyetupa huduma ya upatanisho. Yesu Kristo ndiye mpatanishi. Sisi tulikuwa na uadui na Mungu, tulikuwa na uasi kwa Mungu, lakini Yesu akaja kutupatanisha tena ili tuweze kurejea kwa Mungu mwenyewe, ili tuweze kupatanishwa na Mungu mwenyewe. Maandiko nasema mstari wa 19, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu kwa njia ya Yesu Kristo. Kumbe Mungu aliupatanisha ulimwengu kwa njia ya Kristo Yesu, ili mwanadamu aweze kupatanishwa na Mungu tena, ili mwanadamu aweze kumuona Mungu tena, ili mwanadamu aweze kuwa katika mikono salama. Lazima awe katika mkondo ambao Mungu aliweka kwa njia ya Kristo Yesu, ili aweze kupatanishwa na aweze kurejea tena kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Kristo Yesu amelenga kupatanisha kila nafsi na kila roho kwa njia yake yeye, ambaye kwa njia yake na katika yeye vitu vyote vinakaa na utimilifu wote wa Mungu upo ndani yake. Katika Kristo Yesu tumepata huduma ya upatanisho. Ametupatanisha kwa njia ya mauti yake, damu yake aliyomwaga msalabani, akasulubiwa, akafa kwa ajili yetu, ili nini? Atulete mbele zake Mungu kama watakatifu tusiokuwa na hila wala lawama mbele zake, tuweze kuwa watakatifu mbele zake Mungu, tuweze kuishi sawa sawa na taratibu ambazo Mungu alizoziweka. Lakini kutokana na matendo yetu tulienenda jinsi tunavyotaka, tulienenda jinsi tunavyopenda, lakini kwa njia ya Yesu Kristo akaja akadhihirisha utukufu ambao ulikuwa umepotea, akaja akadhihirisha tena ile mamlaka halisi ambayo Mungu aliileta kwetu, akaja akadhihirisha ule upendo wenyewe, akaja akadhihirisha ile haki yenyewe, akaja akadhihirisha upatanishi ambao ulikuwa ndani yake. Mungu ndiye mpatanishi, na kwa njia ya Kristo Yesu tumepatanishwa tena kwa mauti yake. Kwa njia ya Kristo Yesu tumeweza kurejeshewa tena, kupatanishwa na Mungu mwenyewe. Lazima upatanishwe na Mungu ili Mungu akuhesabie haki. Hakuna aliyeweza kuhesabiwa haki pasipo kupatanishwa kwanza. Kila aliyemwamini Kristo Yesu amepatanishwa na Mungu, amerejeshwa tena katika mikono ya Mungu mwenyewe. Lazima ulielewe jambo hilo na ulizingatie, maana pasipo yeye hakuna awezaye kuwa salama. Usalama wako au uheri wako ni kurejea katika mikono salama ambao Mungu anataka kila mmoja awako, anataka kila mmoja asimame. Upatanisho huu ulilenga kila nafsi na kila roho iokolewe kwa njia ya Kristo Yesu. Kila mmoja atakayemgeukia na kumtumainia aokolewe katika yeye, kwa sababu Mungu ndiye aliyedhihirisha upatanishi huu, kwa sababu